Now, of course, for a lot of that was rebuttals to some of the statements that were made. We saw what the president, deputy president said. Now, the president also spoke, and for the first time since his election as president, he spent a night at the Kakamega State Lodge. That was a busy, busy weekend for the head of state in the Western town. And apart from inspecting government projects and fronting national cohesion, Uhuru took a swipe at critics, saying they should give the Jubilee government time to serve Kenyans. KTN's Francis Ontomwa now reports from Kakamega.
A rigorous weekend indeed. For the second day, President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto camped in Kakamega. It was an activity-packed day two for the head of state, who for the first time spent the night at Kakamega State Lodge since he took the reins of power. And throughout, the leaders did not spare the opposition.
Mambo ya uchaguzi uliisha. Wananchi sasa hawataki maneno. Maneno yatarudi uchaguzi mwingine. Wananchi sasa wanataka maendeleo. Hakuna kuuliza wewe ni wa chama gani, wewe na chama gani, wewe ni Mkenya ambaye anastahili kuhudumiwa na serikali yake. Na hivyo ndivyo tutafanya tukiwa pamoja na viongozi wenu hapa.
Tumesema mambo ya siasa tuweke kando. Sasa mambo tuungane kama viongozi, tufanye maendeleo, tujenge Kenya, tuende mbele. Ama nyinyi wananchi mnasemaje? Tunakubaliana ya kwamba wananchi wanataka barabara itengenezwe, wapate maji katika manyumba yao, tuweke stima, wananchi wapate stima nyumbani na shuleni.
Uhuru opened his diary with a meeting with members of the county assembly from Vihiga and Kakamega, where there were calls for unity.
Mimi kama mama huwa nasema sio wakati wa siasa kila wakati, ni wakati wa kufikiria hao watu wa Western watakaa namna gani. Rais amekuja, fungua milango. Msiseme kwamba huenda ikawa tunashirikiana kwa maendeleo na huku kwingine sio vile. Nyinyi mna bahati kwa sababu rais vile alikuwa Trans Nzoia County hakulala, lakini nyinyi mna bahati amelala.
We decided as a county government that we cannot work on our own. We have a national government.
From here, things proceeded to Eshisiru village, where Uhuru attended a funeral service. Later, ending at Lusui Trading Center, where he inspected the Kisumu-Kakamega Highway, a major project expected to spur economic growth in the region. Here, he cautioned contractors against extending timelines for the project.
Mimi nasema by June next year, na mimi sijui contractor anajulikana na waziri. Mimi najua ya kwamba wewe waziri, wewe ndio umeniahidi ya kwamba hii barabara nakuja kufungua June. Wewe ni kazi yako kukimbizana na contractor na wale wengine, mimi hapo mimi siko. Mimi faida ni barabara iko imalizike turudi hapa.
The meeting with Western leaders, sources say, centered on the region's economic affairs, with a special focus being laid on the prospects of Western's giant sugar miller Mumias Sugar Company. Capitalizing on the moment, a section of Luhya leaders pledged to work with the government in order to better the lives of their people.
Nikawauliza watu wangu na nikawaomba watu wa Western kwamba wakati unapokwenda mawindoni kuwinda, unamtafuta mnyama aliye na nyama ama unamtafuta mnyama aliye na mifupa?
Yuko mnaona, si mnaona wenyewe? Mnaona wenyewe? Si mnaona? Na nani amekuja kutengeneza hii barabara? Nani? President. Hii inatoka Kisumu mpaka Kitale.
Coming days after called Saba Saba forays in Western, the visit by President Uhuru Kenyatta serves to calm nerves and neutralize the opposition effect here. Francis Ontomwa, KTN Weekend Prime, Kakamega.